Ni ngumu K2ga kutoka King Music kwa sababu ni mwandishi mzuri sana wa mashairi na ni moja ya tegemezi la King Music ukiachana na Tommy Flavour.
Nani kakwambia?
Mimi hapa nakwambia.
Sio kweli au unaweza kusema kweli pia, yote majibu. Lakini kwa kutoka Kings ni uongo. Sababu na asilimia kama 90. Yaani Kings mpaka anakuja wazo la Kings, mimi mwenyewe kabla ya Kings mimi nipo. Sio nifahamu. Kwa Kings inawezekana kwa imetoka wazo la Kings kupitia mimi mwenyewe. Kwa kutoka Kings mimi ndio. Cha kwanza kabisa ni Utanzania, cha pili ni msanii mwenzangu. Cha tatu pia kanipa heshima pia kuja kusikiliza albamu yake. Hivyo
Okay, tumeona King Music iliwatangaza wakati mko wanne, sasa hivi King Music inaonekana ina wasanii wawili, I mean watatu ukimtoa Alikiba, kuna wewe, kuna Tommy pamoja na Abdu Kiba. Tommy ametangaza muda mrefu sana anaachia album yake, I think toka mwaka jana, lakini mpaka leo bado tunasikia tu coming soon, coming soon, vitu vingine vinaachiwa. Unahisi kuna tatizo gani kwenye management yenu na ndio maana coming soon zimekuwa nyingi kuliko ile kazi inayotarajiwa kutoka?
hamna tatizo kabisa. Ila nataka kuwakomesha. Mimi na Tommy nataka kuwakomesha.
Okay.
Yes. Ana nyimbo anazo za kutosha. Kwa kila nyimbo kila siku akija kuzisikiliza nile zake, unajua kuna muda fulani wasanii unaweza unazikosoa nyimbo zako mwenyewe kabla watu hawajaanza kukukosoa. Umeelewa? Mimi ninachoona nakuja kuwakomesha Tommy.
Okay. K2ga asingekuwa mwanamuziki leo hii angekuwa nani?
Hiyo swali hata mimi najiulizaga unajua eh? Ila si ungekuwa nani.
Maybe kwa kule ambako unatokea, Ukonga.
Yes.
Ukonga tunafahamu kwamba kuna vipaji vya wacheza mpira wapo kule, lakini pia kuna mavideographer wengi sana wanatokea Ukonga na wanafanya vizuri sana. Unahisi maybe katika hizo sekta mbili, ama ungekuwa dereva wa treni kwa sababu treni inapita sana, ungekuwa nani? Yani toka kabla ya kuwa mwanamuziki ulishawahi kufikiria mimi ningekuwa nani?
Mimi nilikuwa nafanya vitu vingi sana.
Katika hivyo vitu.
Nimeshaigiza, nimeshacheza mpira na vyote nilikuwa na vipaji navyo, nasema kwa hivi natosua. Lakini Mwenyezi Mungu akaniwekea huku ni kuimba. Ndio nikaamua moja kwa moja kukaa huku. Hivi vitu vingine kama nimeviacha kidogo, lakini naweza pia nikarudi.
Okay.
Yeah.
Ni ngumu K2ga kutoka King Music kwa sababu ni mwandishi mzuri sana wa mashairi na ni moja ya tegemezi la King Music ukiachana na Tommy Flavour.
Nani kakwambia?
Mimi hapa nakwambia.
Sio kweli au unaweza kusema kweli pia, yote majibu. Lakini kwa kutoka Kings ni uongo. Sababu na asilimia kama 90. Yaani Kings mpaka anakuja wazo la Kings, mimi mwenyewe kabla ya Kings mimi nipo. Sio nifahamu. Kwa Kings inawezekana kwa imetoka wazo la Kings kupitia mimi mwenyewe. Kwa kutoka Kings mimi ndio.
Watu wanabadilika. Leo unasema hivi, pengine labda tusave hii video kwa sababu kuna wengi ambao walikuwepo kwenye makundi kama hivi wanasaidiwa, alafu wakitoka maneno yanabadilika kabisa.
Yes.
Wewe kwa upande wako utabadilika kabisa, yani kubadilika huyu jamaa kipi ambacho unakipromise ambacho hakitobadilika?
Kwanza nakwambia isave hii video. Narudia tena jamani. Hizi kamera sio nizitizame zote. Narudia tena. Kwa kutoka Kings sidhani, sitegemei, sifikirii. Si mnanielewa? Yes.
Lakini ili ukue, watu wanasema pengine inabidi ujitegemee mwenyewe.
Mimi ndo mwenye Kings.
Sasa tuone nguvu zako, mafanikio yako pia.
Mafanikio yanakuja kwa Alikiba anazeeka jamani. Au muone nyinyi?
Na anazeeka kweli, ndio maana kaanza gym.
Ameanza gym. Mimi sitaki gym. Mimi ndo nakuja kukamata Kings. Kwa mfalme baadaye nahisi naweza nikaja kwa.
Mara nyingi huwa anakuambia kitu gani Alikiba baada ya kuona sasa hao wengine wameondoka na nini, wewe umebaki na unasema hautaondoka? Mara nyingi huwa anakuambia kitu gani?
Ananiambia imba. K2ga imba. Kipaji unaacha, una kila kitu, imba. Unaimba.
Okay, katika album ya The Only One King kuna ngoma kadhaa umeandika na tulishuhudia pia katika uzoezi la tuzo kulitoka bwana ile, kuna tuzo moja ambayo watu waligawana percent ambako ni producer, ilikuwa ni ngoma ya utu kama sijakosea. Producer ambaye alikuwa ni Yogo, kuna fungu lake pamoja na Alikiba. Nataka kufahamu licha ya kuandika kwa sababu tu upo Kings Music, kuna kipato chochote ama kuna fedha yoyote ulipewa kutokana na uandishi wa ngoma zako katika albamu yake?
Unataka tugawane eh?
Vipo vingi vipo vinafanyika kwenye Kings na ile kama ni albamu ya Kiba, eh? Nyimbo za Kiba, sio umenifahamu? Alikuwepo hivyo, mimi nilikuja tu pale kumshikia na nikaja kumpelekea hela zake mwenyewe.
Okay.
Yes.
Hakuna fedha yoyote ambayo unalipwa ukiwa ndani ya Kings kwa kuandika ngoma ya mtu mwingine ambaye si ya kwako.
Kwani dada una nini wewe? Ah, kuna vingi nimekwambia, kuna vingi vipo ambao ile ni kundi, eh? Kuna vitu vinafanyika vingi. Na wengine napewa pesa pasipo hata kufanya kazi.
Okay.
Akili napewa. Yeah.
Kings wanaishi kwa Ali Kiba.
Inaweza ikawa sababu ndo CEO, sababu kwa CEO akisema kwa wewe ukae hapa, ina maana kuna kila kitu cha kwenye kundi group, ile pesa ndio inachangia kufanyaje pale kulipa. Ina maana kuwa naweza kuwa nikasema kuwa nakaa kwa Alikiba.
So unaishi Tabata kwa Ali Kiba ama unaishi King?
Mimi naishi Tabata.
Okay.
Naishi Kings.
Okay.
Yes.
Kings, nyumba ya Kings
Nyumba ya Kings. Nikisema nyumba ya Kings.
ambako anaishi Ali.
Hapana, wewe kwani tunalala wote dada? Mbona hivyo?
Okay, nataka niweke nauliza hivyo kwa sababu kuna stories ni ziko muda mrefu sana kwamba Kings walidai Tabata ile nyumba ya Alikiba ndio makao makuu, lakini ni nyumba ya Alikiba ambako nyinyi I mean artist wa Kings kuna room zenu ambako mnaishi kama familia, mkitaka kwenda kuona ndugu ndo mnatoka, lakini mpo na familia ya Alikiba.
Yes. Yeah.
Watu wakaweka maswali mengi, mmoja wapo ni mimi, nikauliza so kama wasanii wanaishi nyumbani kwa msanii mwenzao, it means kuna uhuru fulani mnaukosa mkiwa mnaishi kwa mtu, unashindwa kupitisha pitisha, kuingiza ingiza ama
Kuingiza pesa. Hamna chochote ambacho kinachoendelea. Sisi tunaishi, mimi naishi Tabata, lakini Tabata kuna nyumba nyingi pale Tabata.
okay.
Unifahamu? Alikiba anaishi kwake na familia yake. Sio, umeelewa vizuri?
Basi tuseme asante.
Asante pia.
Chochote cha kumalizia let's say kwa mwaka huu hapa watu maybe wanahisi
Watu wanabadilika. Leo nasema hivi, pengine labda tusave hii video kwa sababu kuna wengi ambao walikuwepo kwenye makundi kama hivi wanasaidiwa, alafu wakitoka maneno yanabadilika kabisa. Wewe kwa upande wako utabadilika kabisa, hadi kubadilika huyu jamaa kipi ambacho nakipromise ambacho kitabadilika?
Kwanza nakwambia isave hii video. Narudia tena jamani. Hizi kamera sio nizitizame zote. Eh? Narudia tena. Kwa kutoka Kings sidhani, sitegemei, sifikirii. Si mnanielewa? Yes.
Lakini ili ukue, watu wanasema pengine inabidi ujitegemee mwenyewe.
Mimi ndo mwenye Kings.
Sasa tuone nguvu zako, mafanikio yako pia.
Mafanikio yanakuja kwa Alikiba anazeeka jamani. Au muone nyinyi?
Na anazeeka kweli, ndio maana kaanza gym.
Ameanza gym. Mimi sitaki gym. Mimi ndo nakuja kukamata Kings. Kwa mfalme baadaye nahisi naweza nikaja kwa mimi.
Mara nyingi huwa anakuambia kitu gani Alikiba baada ya kuona sasa hao wengine wameondoka na nini, wewe umebaki na unasema hautaondoka? Mara nyingi huwa anakuambia kitu gani?
Ananiambia imba. K2ga imba. Kipaji unacho, una kila kitu, imba. Unaimba.
Okay, katika album ya